Asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi natoka sehemu za Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kitu ya kwanza nataka kuongea hii. Sisi nimemuona Rais William Samoei Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na mimi niliwaambia hawa watu wawili ndio wanaendesha serikali. Watu wengi wamenipiga vita wakisema mimi ni mkabila. Mimi nataka kusema hivi na niseme open. Huyu mzee anaitwa Raila Odinga alifanya Kalonzo Musyoka nywele kaisha kwa kichwa. Kalonzo ana kipara sababu ya Raila. Na tutaongea hapa ukweli. For good 15 years Kalonzo has been supporting this mzee. Huyu mzee amepewa nyama, amewekwa kwa mdomo, amesahau Kalonzo. Saa hii anasema ati William Ruto ni mdogo wake, ni ndugu yake, ni damu moja kutoka Nyanza. I want to tell the people the truth. Hata sisi kama jamii ya Western, we have suffered for the longest time because of Raila Odinga. Nimemuona kijana mwingine anaitwa Gaucho, mimi namuichokora. Mimi nataka kusema hivi. We the people, the Kambas, Luhyas and other tribes, we are going to unite to make sure that William Ruto goes one term. Na mimi nilisema Raila Odinga asifikirie atakuja kwa hii mrengo, ashikane na ndugu yake tuwapeleke nyumbani. Nikisimama hapa mimi nikiongea maneno ya jamii yetu, watu wananipiga wakinipigia simu ati mimi ni mkabila. Mimi nataka kuambia jamii yetu, especially our people and our community from Western region, it is high time to wake up and see the way forward. We have suffered for the longest time, for 40 years. Somebody told us that we are going for Canaan. In 2002, this man rose. Akasimama hapo, akasema tunaenda Canaan. Sisi Waluhya, mtoto wetu Wamalwa akakufa. Canaan tukaisahau. 2013, when Uhuru Kenyatta was coming in, huyu mzee anaitwa Raila Odinga akatuambia hapana, tumfuate atatupeleka Canaan. Kweli tulimpigia kura, akaingia broad based government. Alituletea nini? Akatuletea zero. Kwao akapeleka uwanja ya ndege. Tu hivi juzi Uhuru ameungana sahi na William Samoei Ruto. Sasa ukiangalia maendeleo imeenda wapi? Imeenda Nyanza. Mimi nikiambia Waluhya from Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma kuwa lazima tuungane, kaunti zote tano tuungane nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. Watu wananiambia mimi niache kuongea maneno ya kuungana ya Waluhya. Mimi nataka kuambia jamii yetu tuachane na mtu anaitwa Raila Odinga. Huyu mzee ni tapeli mkubwa. Yeye kwanza ndiye saa hizi juzi mumeona finance bill ambayo inatengenezwa. Mtu ambaye ameweka kichwa yake kwa hiyo finance bill ni Raila Odinga. Na ukiangalia juzi ameenda na William Ruto kule Homa Bay, akadonate shamba. Hiyo shamba ni ushuru yetu inaenda kumulipa. Raila Odinga anataka sisi tulipwe na pesa ya, sisi tukue tunamlipa. Amedonate shamba. Raila Odinga amepewa pesa na ushuru yetu, pesa ambayo sisi tunaifanyia kazi kwa makampuni, tukikatwa Raila Odinga anajibenefit na broad based government. Ati tukiongea hivi sisi ni wabaya. Kama wanasema hivi ati Raila Odinga alidonate hiyo shamba for free, watuonyeshe title deed ya hiyo shamba. Serikali ichukue hiyo shamba ikuwe na title deed na watu wataingia kwa hiyo wasilipe. Raila Odinga should stop maintaining us, my friend. We know this mzee, huyu ni broker wa kawaida, tumemjua na tumekuonea 18 round hii. Hatutakukubalia hata kidogo. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, hii finance bill imetenge ofisi ya Raila peke yake. Ofisi ya Raila pale Harambee, pale Upper Hill imetengewa 4.2 billion. 4.2 billion katika capital hii. Mzee mmoja tu ametengewa 4.2 billion. Na ni mzee wa 80 years ametengenezewa 4.2 billion, mzee wa 80 years. Na bado nikiambia watu maendeleo inaenda Nyanza. Juzi mumeona wakisema soko wanatengeneza ya 2 billion, soko ya Nyanza tu pale Homa Bay kule Siaya. Siaya imewekwa 2.2 billion. Nikiambia jamii yangu Waluhya, huyu mtoto wetu Natembeya huyu anaposimama akisema tuungane, anajua umuhimu wa kuungana na tumshikilie mkono. Wanamupiga saa hii vita. Juzi nimeona kumbavu mwingine anaitwa Wakoli ati ana lecture na Natembeya. Umetumwa na another Barnaba called Wetangula. Mimi naambia jamii yetu ya Western, I want to insist this. Natembeya is not fighting for himself. Natembeya is fighting for the large community of Western region. Ukiona mtu anamangamanga huko anaongea vibaya kuhusu Natembeya, huyu na ni Mluhya, huyo alikuja na baba, na baba yake ni Mjaluo. Mimi nasema hapa ukweli. Unajua mimi ninajua wale watu hawataki Natembeya sahi. Mimi nawajua. Sababu hii influence Natembeya nayo, akisema Waluhya tuungane, watu wengine watakosa formula. Kama huyu mzee wa 80 years atakosa formula. Atakosa formula. Yeye ndiye ametuendesha 2027 akatuendesha maandamano. 2013 akatuendesha maandamano. Hata mimi sijajua kupiga kura. Mimi nikaanza kumpigia kura, bado language ni hiyo. Nataka kuambia watoto wetu wa Luhya tusimame nyuma ya George Natembeya. On Saturday, I want to announce today, and I want to tell the people of Busia to prepare next Saturday. George Natembeya will land in Busia. Tutaanzia kule Mungore, tukuje hivyo Matayos. George Natembeya will land in Busia. Nyinyi watu wa Busia muko tayari kureceive kiongozi ama mnangoja tena huyu broker waletee umaskini? Busia is the poorest county in Western region. Why? Because they vote for this mzee. And we will not allow the people of Busia now to mislead, mtu akuje kuwadanganya again. Hatutakubali. Hatutakubali watu wa Busia tena kudanganywa. Wameishi kwa umaskini. It is high time 2027 the development under the leadership of George Natembeya will go to Busia. On Saturday tutakuwa huko na tutatembea constituency zote za Busia. Natembeya atakuwa huko. So wale wanasema Natembeya sijui ni tribalist, you can go to hell, my friend. We don't care whether you say he's a tribal, whether you don't say he's a tribal, my friend. We are going to start with our community before we go out. So I want to encourage Natembeya to stand firm the way you stood firm in Bungoma, Kakamega, Vihiga. Now it's time to go to Busia on Saturday and show the solidarity of our people coming together. Sisi hatutakubali tena jamii yetu kuchezewa game ya propaganda. Mimi kama Dennis Wanjala, I'm going to put a meeting here in Nairobi for the Luhyas. Mimi hata mtu akiniambia mimi ni mkabila, yes, I agree. Nitakuwa na mkutano ya Waluhya hapa kwa hall to discuss the way forward. Also I have nimeongea na viongozi wa kutosha. Mimi sitakubali jamii yetu tena kunyanyaswa kutoka, tunataka jamii yetu itoke kwa ulindi la umaskini. Sasa mimi nataka kuambia wale watu wanafikiria ati hii broad-based government inawasaidia. It's a big lie. It's a big lie. Hii broad-based government ni ya kusaidia Wakale na kusaidia Wajaluo. Hakuna, sisi kama jamii ya Western side tumesahaulika. Nionyeshe mradi moja ya 2 billion, 1 billion katika Western. Sisi tuliamka asubuhi tukampigia Raila Odinga kura 2013. Mimi nakumbuka hata 2013 sikuwa, nilikuwa shule, sikuwa napiga kura. I was in school 2013. Mimi nauliza, kura ambayo Waluhya walipiga wakapigia Raila Odinga, maendeleo iko wapi?
Nauliza tu, saa hii tulipiga kura 2017, maendeleo ya kura ya Waluhya katika Western Region, mi nauliza huyu Raila Odinga iko wapi? Kura ya 2022 ambaye hii ya William Samoei Ruto, kura ya Waluhya walipigia Raila Amolo Odinga. Ninauliza vile umeingia kwa broad based government, maendeleo ya Western iko wapi? Mimi nataka kumupea onyo huyu mzee. Wewe umetuzoea kwa muda mrefu sana, mimi ndamnyorosha, siwezi muhurumia. Wewe umetuzoea, sisi tunakupigia kura, unapeleka maendeleo kule Nyanza. Jamii yetu tumelelewa na baba wa kambo kwa muda mrefu. Mungu ametusaidia, tumepata baba yetu ambaye anaitwa George Natembeya. George Natembeya, huyu ndio baba, huyu tu ndiye atatupeleka Canaan. Hii Canaan yenye tumeona ya 2027 iko na matunda, iko na asali, na mwenye atatufikisha huko ni mtu mmoja anaitwa George Natembeya. Hata kule Israel kulikuwa na Musa. Huyu Musa alianza kuambia watu anawapeleka Canaan. Musa akaanza safari. Musa ni Raila Odinga. Akaanza safari. Safari akaenda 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 akaenda. Akafika mahali Mungu akamwambia, enda kwa mlima, utaonea Canaan kwa umbali, utafika Canaan. Huyu Raila Odinga hakuwahi fika Canaan for 40 years, alikufia kwa mlima. George Natembeya amechukua ushukani sasa. Canaan tunaimalizia. Na mimi I want to promise the people of Western Region, Canaan tumeshaiona, Canaan tunafika, ingawaje kuna viziki ambazo zinampinga George Natembeya. Hizo viziki Mwenyezi Mungu ashazitoa. Canaan tutafika. George Natembeya kuna matunda na asali, atatufikisha na tukulie matunda. So nataka kuambia watu wa Busia, on Saturday mjipange, tutafika hapo by saa 3 tunaanza rally. Asanteni sana na Mungu.